Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Naam, Waislamu kwa ujumla nchini na nje ya nchi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku kubwa kwa upande wangu niseme, kwa sababu mnayemuona mbele yangu mbele yenu si mtu mdogo, ni mufti wa jamii ya Kiislamu Burundi. Ametutembelea kwenye uwanja wetu wa Ngenga hapa Kanyosha kwa muda mrefu. Mmeyapata matangazo ununuzi wa uwanja wenyewe. Mzee amechangia kwa kiasi kikubwa kiidara na kwa mengine, kwa kutupa karatasi za kuturahisishia watu kutembea katika ukusanyaji. Tunasema Mwenyezi Mungu amlipe kheri na idara yake kwa ujumla. Kwa hiyo kama mzazi leo ameona hapana, nichukueni kwenye uwanja wenyewe nikaone uwanja uko sehemu gani. Ndio katika mizunguko yake tumemleta kuja kushuhudia uwanja wenyewe. Alhamdulillah. Uwanja kwa taarifa fupi ni kwamba mpaka sasa karatasi za kiserikali rasmi tunazo, alhamdulillah, zimekamilika kwa kiasi kikubwa, na hatua inayofuatia sasa hivi yuko mzee wetu mzee Kwesto, ndio tumempa jukumu hilo, anaendelea kufuatilia namna gani ya hapa mihrabuni kwenye Idi tunaweka podium, manake badala ya kuhamisha mahema, vyuma na hivyo safari nenda rudi, bora tujenge tu kitu kama podium nzuri tu, inakuwa inafanyiwa tu decoration wakati wa Idi na inakuwa ni ya kudumu, ipo hapo. Kwa hiyo ni kazi itafanyika inshallah siku chache hizi. Swala hilo analifuatilia mzee wetu mzee Kwesto, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Kwa hiyo ni safari fupi ya Mheshimiwa Mufti tukiwa naye hapa. Uwanja wenu ndio huo wenye are 40, karatasi zipo, mchakato utaoendelea tutakufahamisheni inshallah. Kama vile kuna fikra pia inshallah ya kuendelea labda kuzidisha ukubwa wa uwanja baadaye, kadri ya mipangilio itavyokuwa tutakufahamisheni biidhnillah inshallah. Mheshimiwa Mufti, karibuni sana kwenye uwanja wa Waislamu Kanyosha. Juhudi zenu zinashukuriwa inshallah, labda mtakuwa na neno fupi la kuiambia jamii inshallah. Karibuni.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ba'd. Kwa kweli tunawashukuru ndugu zetu katika jamii ya Kanyosha kwa lile ambalo lilifanya, kwa kweli halistahili kuelezewa, linajieleza lenyewe. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote ambao waliochangia kwa moja, mbili, tatu, Mwenyezi Mungu aweze kuwalipa kila la kheri, na yale ambayo waliyotenda, yale ambayo waliyatoa, Mwenyezi Mungu awahifadhie katika mizani yao ya mema siku ya Kiyama insha Allah. Ndiyo, na hayo ndiyo mafupi ambayo nilikuwa nataka kufikishia. Labda pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia siku nyingine tunaweza kuwa na mengi mengine ya kuweza kuzungumzia kwenye hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndiyo mheshimiwa, mnashukuriwa, na kama unavyoona bango ndio mwanzo wa shughuli zetu. Wako wapambanaji walipambana hapa, Jamali ndio mimi, kuna Ahmad Kabondo, kuna kaka Khalifa, kuna mahajati wakina Hajati Steta, na ndio wakina mzee Kwesto na wengine wengi tu, hatuwezi kujaza majina yote hapo. Hii ilikuwa tu ni kurahisisha mawasiliano kwa yule mwenye chochote anaweza kuwaona hao inshallah. Kwa hiyo shughuli zilikamilika vizuri kabisa. Tunasema mchango wenu, sapoti yenu, Mwenyezi Mungu akuwekeni kwenye mizani ya mema yenu inshallah, mkutane nayo siku ya malipo. Ndiyo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.